Umeona wanafunzi wako wachache. Kilichowafanya wanafunzi wawe wachache ni kwamba ni umbali wa wanafunzi wengine ni wadogo sana, hawawezi kutoka maeneo ya mbali. Kijiji cha Kidewari kiko ina ukubwa kiasi. Kijiji cha Kidewari unatoka hapa mpaka uende kule Buduri ya mwisho wa chumvi, karibia mwisho wa chumvi. Wanafunzi wachache hawawezi kufika huku shuleni. Hii imekuwa changamoto kubwa katika kijiji cha Kidewari. Tuliongea siku moja na mheshimiwa mkuu wa mkoa, alikubali na akapokea ombi letu. Alisema kwamba nitakuja kuwatembelea, lakini naona bado yuko mbioni, atakuwa anakuja. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tulipenda sana tuangalie kwa jicho la huruma, ili wanafunzi, tunahitaji sana elimu, wanafunzi wetu waweze kupata elimu. Kwa hiyo wengine hawawezi kupata elimu, tunaomba utusaidie. Hii ndio changamoto ambayo sisi tunaiona. Asante. Shikizi.
Aha. Ah. Mama umezunguka sana. Umezunguka sana. Hiyo
Changamoto ya miundo mbinu, watoto wa Lehodeshi, watoto wa Dabili na Masaba kupitia pale ni shida kwa ajili ya daraja. Kipindi cha mkuu wa wilaya alikuwa Elizabeth Kitundu, tulielezea pale, alifika pale kijiji cha Dabili, tukamwambia changamoto hizo, lakini haijafanyika chochote pale. Kuna changamoto ya miundombinu, daraja. Naomba utusaidie. Asanteni.
Asante mkuu wa wilaya pamoja na viongozi mlioandamana nao. Changamoto niliyo nalo ni kuhusu sisi wazee wa kijiji cha Kidewari, wengi wetu hatujapata bima ile ya wazee. Kijiji kizima sidhani kama kuna mtu ana bima ile ya wazee.
Wakae wahakikishe kwamba wananchi wa maeneo yao hawana changamoto, kwa sababu utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unaanzia kwenye ngazi ya kule kwenye familia. Acha kabisa, yaani acha kabisa, ukifika hapo pengine yaani acha. Kwa hiyo hao wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi kule chini wanapata kile ambacho wanastahili kwa maeneo walipo na kwa muda unaporuhusu. Hatutovumilia, binafsi sitovumilia kusikia kero za wananchi kutoka chini zinafika mpaka ofisini kwangu. Nitaanza na mtendaji, halafu nitamfuata tarafa wake, halafu nitamfuata mkuu wa wilaya. Tuambiane, mbona tunapeana shida? Kila mtu afanye kazi yake bwana. Na kazi yetu kubwa sisi ambazo tumeagizwa huku ni kuwasikiliza nyinyi na kutatua kero zenu. Kwa tutakuja kuwasikiliza, sio tuwape shughuli nyinyi mtufuate kwenye maofisi yetu kivipi? Kwa hiyo pia naelekeza hilo, watendaji kata muweke sana pesa pale nje. Siku gani mnasikiliza kero za wananchi? Watendaji kata, kwa sababu hamna kazi nyingi sana kwenye maeneo yenu, hata mara mbili kwa wiki wananchi wanakuja pale, wanakusikiliza, unatatua kero zao. Masuala ya jinai sio yako, waelekeze kunakotakiwa. Wamebakana huko sio yako, wapelekee kunakotakiwa. Wewe tatua yale ya levo yako na uyatatue yamalizike. Sihitaji migogoro, sihitaji miradi viporo kwenye mkoa wa Manyara. Kwa kila mradi ulioanzishwa hakikisheni tumetengeneza mipango ya kuimaliza. Sihitaji kusikia mgogoro sugu wa miaka 16, ndio maana sio tumeletwa hapa kwa ajili ya kutatua migogoro hii. Usipotatua wewe leo, hakuna mwingine wa kutatua kwa sababu ndio muda wako. Mheshimiwa.